Okay. Haya, Ann yuko hapa kwa line. Ann,
Yes.
umesikia vile mzee anasema?
Na nimemsikia.
Kwanza kabisa wewe autii maagizo yake kama mke wake, alafu pia unamshukushuku ilhali mnatumia simu moja.
Hapana, sahii kila mtu ako na simu yake.
Si ni kwa sababu wewe ulikuwa umezidi na kumshukushuku, ikabidi akununulia simu nyingine.
Si sasa kama venye anasema mi sitii vitu zenye yeye huwa ananiambia. Baida mi kiji, hakuna siku yenye mimi mume wangu ameniambia kitu mi nikaacha kufuata. Kama hata kunikataza kama kuenda mahali, mimi huwa sitoki kwa boma, na mimi huwa nafanya venye huwa ananiambia. Sasa mimi nashindwa, huwa namfunzia aje heshima ama huwa ni nini yenye huwa ananiambia nakataa kufanya.
Haya, yuko hapa kwa line, hebu ongea naye kwa sababu mmesema mjakuwa mkiongea, ningependa kusikia vile unamwambia.
Hello Papa Ki. Hello.
Pia nakusikia.
Sina kuomba msamaha kwa yale yote yenye unasema yenye imetokelezea, na kuomba msamaha na tuendelee kuishi kama kawaida. Mi siko tayari kuvunja ndoa yangu. Kwa yale yote mimi nakuomba tu msamaha na tuishi kama kawaida.
Unajua neno msamaha liko na uzito sana, so isiwe unaomba msamaha ndio uongeleshwe. Inafaa uombe msamaha na umaanishe na uchenji.
Na mimi kama ni msamaha nimekuomba mara ngapi Papa King? Kama kwa nyumba nimeshinda nikikuomba msamaha tuongee kama kawaida, lakini wewe ukifika kwa nyumba hakuna hata kuniongelesha.
Wewe unaomba msamaha kwa kuchukia yale unafanya ama unaomba msamaha kwa sababu unataka kuongeleshwa?
Mimi naomba msamaha kwa yale yote yenye yametokea, yenye unasema. Mimi baadaye wanakuambia hata kama nimekosea mahali, at least uniambie nimekosa na nirekebishe. Sasa kama wewe umeninyamasia, mimi ndajua aje kama nimekosa?
Okay, ni sawa.
Mimi naomba tu kwa yale msamaha na kuomba msamaha, tuendelee na maisha yetu na tulee mtoto wetu.
Okay, kwa hivyo Dominic,
Yes.
umekubali.